Bwana, ndo kama unavyoiona hiyo.
I can see.
Yeah.
Wow.
Ndo mazingira yenyewe Dar es Salaam.
Ah, mazingira noma sana, mazingira nimeyakubali. Alafu yana uoto wa asili ujue.
Aswa sana sana sana.
Okay, all right. Karibu tena na hapa sisi unaweza kuotea tuko wapi mtazamaji? Kisiki unamwambia au nimwambie?
Bwana, hebu mwambie. Mimi sina la kusema. Hebu mwambie Miji, hapa tuko wapi?
Okay, sisi tuko maeneo ya Msimbazi jijini Dar es Salaam.
Yeah.
Actually sio Msimbazi Simba na Msimbazi. Msimbazi tunamaanisha kutoka hapo tunaingia Ilala wapi wapi wapi. Yaani tuko Msimbazi kwa maana ya eneo. Na hapa ndipo tulipolifuata figa letu la tatu.
Bwana bwana.
Unajua chungu hakikai bila mafiga matatu, na chungu chetu ni wewe hapo unaituangalia, na mafiga yetu ni sisi hapa.
We. Aswa.
Kinachopikwa kwenye chungu huko ni nini? Ni burudani, ni ushubwa, ushubwe na vitu vingi sana ambavyo vitakuburudisha wewe na yule ambaye utamsimulia kuhusu sisi na yule ambaye utamsimulia kuhusu mafiga matatu.
Burudani. Yeah. Yeah.
This is Kisiki TV na haya ni mafiga matatu. Figa la kwanza, figa la pili, ambaye na mimi ni moja kati ya figa hilo ni Mami G. Tutakuwa sambamba hapa tukilisubiria figa la tatu na kukuambia ndani ya figa la tatu kuna nini na mengi ambayo tumekuahidi, au sio ndugu yangu?
Sana zaidi ya sana.
Jitambulishe kwanza, umeingia tu kama mvamizi.
Wera wera. Bwana bwana bwana, naitwa Kisiki The Power. Ndani ya Kisiki TV tupo katika kipindi chetu pendwa kabisa Mafiga Matatu. Naamini katika Mafiga Matatu umeona kwanza lasha lasha, udambu udambu wenyewe wanasema, umeona ladha fulani. Kusema kweli mimi sina mengi zaidi ya mengi. Kama nilivyosema Miji, figa la kwanza, figa la pili. Unajua ndani ya figa la tatu kuna nani? Mimi sijui. Na sijui kama Miji pia anajua, lakini tumsikize Mami G ana kipi au anatuletea nani au kuna nani anakuja katika figa la tatu. Mami, endelea.
Unajua katika hekaheka zangu nilikutana na mambo mengi sana.
Yapi tena hayo mami?
Katika kukua kwangu nimeona vitu vingi sana, lakini bado nikawa na wasiwasi. Na pia nikawa bado na kitu najiuliza kuhusu skendo. Wewe ukisikia skendo, skendo unaelewa nini kuhusu skendo?
Ah, bwana skendo. Mami G sina bwana mgeni.
Surprise!
Welcome my brother.
Ah. Karibu kaka.
Naona mmependeza.
Ah, ila hatuja kushinda wewe.
Mimi si unajua tena ndo mazingira yangu haya. Ndo mazingira yangu haya sasa hivi.
Maeneo yetu ya kujidai. Mimi naomba kaka ujitambulishe, wana hamu sana ya kujua wewe ni nani, unafanya nini na vitu vingi vingi vingi, kwa sababu watoto wa 2000, watoto wa 2000 wako wengi. Kaka naomba ujitambulishe.
Mimi bwana, mimi ndo Full Tank. Bingwa wa kula mvivu wa kwenda toilet. Au ukipenda unaweza kusema mwanariadha wa kwanza kabisa katika Tanzania hii nimeleta medani ya dhahabu kutoka kwenye riadha kwa Atlantic. Ilikuwa imefanyikaga mwaka 1972 hivi nchini Marekani. Yaani mimi ndo mwanariadha wa kwanza kuleta medali hapa. Afu baadaye ndo nikaingia kwenye sanaa. Ndo mimi Full Tank bwana.
Mmesikia? Ndio yeye Full Tank. Full Tank nimekusikia tena, nimekusikiliza kwa umakini sana na nina imani na mtazamaji wangu pia amekusikiliza vilivyo. Ila mimi nilikuwa nataka kujua na ninajua ni kiu ya mtazamaji pia kujua. Na kama sio kiu yake kujua basi atajua kupitia mimi. Nataka uniambie phase za sanaa. Miaka ya 2000, miaka ya 2010 na miaka hii ya 2020 na kulingana na kizazi kilivyo.
Kwa kifupi ukiangalia sanaa ya kuanzia 2000 mpaka 2000, kuanzia 2000 mpaka na tuseme na hii tufanye mpaka 2015. Kwa sababu ukiangalia 2020, 16, 17 ndo watu walianza kurukaruka mitandaoni. Kwa hiyo watu wanakaribia miaka 7, wengine kuna watu wana miaka 8. Kwa hiyo mpaka sasa hivi 2025 tunasema tuna kama miaka 10 hivi watu wako mitandaoni. Sasa kuna utofauti. Kuna msanii anachekesha kwenye mtandao, anachekesha kwa sababu tu uchekeshaji wake, lakini hana drama ya kufanya kwenye movie, hana drama ya kufanya kwenye movie. Na wasanii wengi sana wachekeshaji kwenye mitandao hawajui kuigiza, ila waigizaji wana uwezo wa kuchekesha kwenye mitandao. Kwa hiyo sanaa sio kwamba kuzuka eti nafanya kitu kwa sababu nimezuka, nimemwona fulani kafanya ninazuka. Haipo hivyo. Sanaa lazima utoke ulipotoka. Huwezi kusema kwamba mimi mchezaji mpira wakati hujui kupiga hata kona. Kwa mfano wewe angalia kwa nini Mzee Majuto alipewa heshima na Mzee Magufuli akapelekwa Karimjee? Kwa sababu ya kitu kimoja.
Akiangalia angalia umri wa mheshimiwa marehemu John Pombe Magufuli, afangalia na umri wa mzee Majuto, ni watu ambao tunasema kiumri tunasema wamekuwa, lakini wamepishana kidogo. Umeelewa kitu kama hicho? Kwa hiyo msanii wa movie ataendelea kuwa msanii wa movie. Ndio maana unamkuta Van Damme, Arnold Schwarzenegger, kina Cosby, kina Will Smith, sisi tunawakumbuka. Lakini ukiniambia zamani kama ni TikTok ilianza toka miaka hiyo Ulaya. Kama ni kuchekesha kwenye mitandao ilianza toka miaka hiyo Ulaya, nchi zingine kabisa. Hii kile kwa sababu sisi kila kitu tunafanya nini? Hatuna ubunifu, tunaiga. Lakini kwenye kuigiza zile content zetu zinafanana. Hakuna jipya.
Okay, content zetu zinafanana, hakuna jipya. Lakini pia umeongelea swala la kwamba sisi si wabunifu. Je, ni nini kifanyike au nadhani ni nini kinafanyika kiasi kwamba kinadumaza hii sanaa yetu? Je, ni ukosefu wa elimu au ni wimbi la watu ambao hawaijui sanaa, hawaitambui sanaa, lakini kwa kuwa wanataka tu kuonekana na kujulikana ndio wameivamia sanaa? Hebu tudadavulie kulingana na ukongwe wako.
Yaani wale wanaotaka kujulikana ndio wameivamia sanaa. Lakini wasanii wenyewe wametulia. Wale wanaotaka kujulikana wale mitaani wale, umemwona fulani, wale ndio wanataka kujulikana wale. Wale ndio wamevamia sanaa. Lakini wenye sanaa yao wametulia mtaani.
Sasa ni nini kinasababisha swala zima la ubunifu linakuwa changamoto? Na je, nini kifanyike ili kuwe na ubunifu kiasi kwamba filamu fulani imeonekana kutoka Tanzania basi una yes, lazima niione. Kama kuna baadhi ya watu mtu yani hawezi, yani atulii, anataka kujua India wametoa kitu gani kipya, Nigeria wametoa kitu gani kipya. Unadhani ni kitu gani kitaipeleka Tanzania yetu hii kwenye market?
Wasanii BASATA, wasanii tunatakiwa tutengwe sehemu hizi.
Mbili.
Kuwe na chipukizi,
Ndio.
iwe underground, iwe nani, kuwe na chipukizi, alafu kuwe na wakongwe. Alafu sisi wakongwe tuwe na chama hiki ambacho kinatubeba viongozi, wanapeleka taarifa, hakuna kuteteana.
Kimoja. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Alafu chipukizi nao wawe na taarifa ambazo wanazipeleka COSOTA endapo mtu fulani atakapokuwa ameenda kinyume na maadili.
Ndio.
Sisi maadili yetu sisi sio kuvaa vimini, maadili yetu ni kuvaa kanga, vijola, madera, umenelewa? Ukiniambia ukisasa, huo ukisasa ni uongo, kwa sababu nimefanya ukisasa, lakini mzungu anunui ukisasa, mzungu ananunua Afrika natural.
Yeah.
Sijui unanielewa? Yani kwanza kitu cha kwanza sisi kwanza tumeshatengeneza matabaka. Na haya matabaka tuliotengeneza sisi, kwanza sisi tunaishi kwa makundi kwa sababu ya maneno. Sisi unajua watu weusi tuna maneno maneno, na hatuwezi kuendelea kwa sababu ya maneno maneno, ila kuna vitu tukivifanya na haya maneno maneno yetu tunaweza tukaendelea. Ni BASATA tu kutengua. Tunatakiwa wasanii wote, anayeingia kwenye uigizaji, wasanii wote tulipe kodi. Wasanii tukishaanza kulipa kodi tutakuwa serious kwenye kazi tunazozifanya na mpaka kwenye malipo. Wasanii wote tunatakiwa tulipe kodi, sio kila mwaka, kila mwezi. Na msanii ambaye anataka kuingia kwenye kazi ya sanaa aingie kwa kiingilio, aende BASATA, ajisajili COSOTA, ajulikane. Na movie yoyote au series yoyote inayofanyika kwa nchi hii Tanzania, wale washiriki wote wawe wanatambulika COSOTA na BASATA. Na BASATA wanapopokea kazi inakwenda bodi ya filamu. Wale wakaguzi wa bodi ya filamu wakague kazi ambazo za watu ambao wanalipa kodi na wanatambulika rasmi COSOTA na BASATA. Sijui umeelewa hapo? Heshima itapatikana. Na hapo ndo tutaanza kujigawa sasa, watengeneze matabaka ya chipukizi na wakongwe. Hapo hakuna sijui superstar, tunatengeneza matabaka mawili, chipukizi na wakongwe.
Kongwe.
Mimi ni msanii wa movie ambaye nafanya series comedy, nafanya movie na nafanya comedy vile vile. Kwa hiyo huko ndo nilipoanzia na huko ndo nilipo mpaka sasa hivi. Na kikubwa zaidi kwamba yani katika harakati zangu za sanaa, huwa napendaga kufanyaga kitu ambacho uendelee kutamani kuniangalia na uendelee kutamani kunisubiria. Yani mimi sifanyi vitu kama mwimba muziki. Yani leo nimetoa ngoma hii, kesho nimetoa ngoma hii. Sasa hivi nimepumzika muda mrefu sana sijafanya movie. Lakini na niko njiani kufanya movie.
Na nafanya contact kwa sababu ya kusoma mazingira. Naangalia mazingira yakoje ili nifanye contact nzuri. Na zamani tulikuwa tunafanya movie tukiwa wengi. Labda unaweza kumkuta Mtanga, unaweza kumkuta Kingwendu, umeelewa? Unaweza kumkuta Chilisosi, unaweza kumkuta Zimwi, Lingo, nani, umeelewa? Wengine wamekuja juzi juzi tu. Wamekuja juzi juzi. Kwa hiyo sisi tukopo tukifanya kitu fulani mjini watu kilikuwa kinakwenda na watu walikuwa wanapenda. Umeelewa?
Ndio.
Lakini ukiangalia sasa hivi mazingira ambayo tuliokuwa nayo, kila mtu kashakuwa na nafasi zake zingine. Yaani kama mchezaji kashakuwa na nguvu zake. Kwa kila mtu anaandaa nini? Yale matamasha anayojua yeye. Ndio hii mtu anaita movie, anafanya movie yake na watu kadhaa. Kwa hiyo mimi niko njiani kufanya comedy tena kubwa tu, afu nzuri tu.
Ndio.
Yani ni comedy moja nzuri kwelikweli. Yani story yake ni nzuri kwelikweli. Na nikifanya hiko kitu nadhani ndo nitakuwa nimefungua mipaka mingine yote ya kuuza comedy tena. Tunarudi kuuza comedy kwa sababu zamani comedy si nani, mwaka 2000 tulikuwa tunauza kwa mwindi milioni 4, milioni 5, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku kuna watu wakazuka ili mradi watengeneze contact za kujulikana. Unajua unaweza kuwa unajulikana sana alafu hela yako ikawa ndogo, yani unaambulia 50 laki. Hakuna sehemu ambayo, hakuna kazi ambayo unaweza ukaitwa ukapewa milioni 1.
Yes. Bwana, kama tulivyosikia Brother Full Tank amezungumza mengi na mengi na mengi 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 zaidi. Naamini kama mzazi umejifunza, kama msanii mwigizaji umejifunza, na dada zetu pia. Tusirubuniwe. Kama kipaji unacho unacho tu. Yaani ujitoe mwili wako. Hebu simamia kwenye kipaji chako. Bwana kaka, kitu kimoja hivi, ushakufumaniwa?
Yani swala la kufumania mimi kwangu gumu kwanza. Kwanza isitoshe kupotezaga muda kuhusu wanawake hawa mimi nakuwaga sina. Mwanamke nampeleka guest. Nalipa guest 25,000. Nauli ya bodaboda 15,000. Nimnunulie chakula shilingi 20,000. Nimpe nauli shilingi 10,000. Alafu wanangu viatu wanakwenda shule vimetoboka. Mimi siwezi. Siwezi hiyo.
Patamu hapo ukipiga masiara nini?
Sio jambo dogo. Kisiki mimi mengi nayo mengi sana, ila sasa ndo kama samaki nitaongeaje? Maji, maji, maji. By the way, imekuwa furaha yetu sisi siku ya kwanza leo tarehe 1 hii ya mwezi wa pili huu katika mafiga matatu haya. Mmeona tulivyo enjoy, eh? Mmeona mlivyo enjoy, eh? Na sio kuenjoy tu, lakini kuna vitu vikubwa sana ambavyo Full Tank ameviongelea. Kwa hiyo kama wewe ni mdau wa sanaa, najua kuna kitu umeokota. Kama wewe ni shabiki wa sanaa, najua kuna kitu umepata. Na kama wewe ni mfuatiliaji wa sanaa, basi kuna funzo utakuwa umelipata kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kuna wewe BASATA ambaye tumekupa 1 2 3 kutoka kwa Full Tank hapa, ambazo zinaweza kusababisha wewe, zikakusaidia wewe kukuongoza kama BASATA katika kusimamia jambo lako hili la sanaa. Tunataka siku moja BASATA na sisi wasanii tujidai kama vile TRA vile wanaokota maokoto, eh? Na BASATA na nyinyi nao muangalie siku moja Tanzania yetu na sanaa yetu imefika wapi, au sio? Anyway, Full Tank, yule mtazamaji anayetuangalia pale muda huu anatamani kujua akitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii ili aweze kukufuatilia zaidi. Mimi nimekuwa nawe kwenye kipindi nimeburudika, nadhani na yeye atatamani kuburudika zaidi. Anakupataje?
Yaani mimi akitaka kunipata mimi, ukija ukiandika Full Tank Tank Instagram unanipata.
Yeah. Yeah. Yeah, Full Tank Tank Instagram.
Na akaunti tatu zote wewe ni follow tu.
Ndio.
Ukija TikTok Full Tank 72 unanipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukija Twitter Full Tank unanipata.
Ndio. Ambayo sasa hivi ni X, Twitter ambayo sasa hivi imebadilika inaitwa X. K, K. X.
Ni X.
Mtandao X.
X, yes.
Mtandao X.
Yeah.
Yani kwamba unanipata.
Ndio.
Alafu na Facebook nipo kama kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo naomba mnifollow, mnihadi maisha yenu.
Yeah. Bwana mfollow Full Tank Facebook, Full Tank TikTok, Full Tank X, Full Tank nini Instagram, Full Tank. Nami pia katika mitandao yangu ya kijamii, ukiingia Facebook andika Kisiki the Power utanipata. Ukiingia Instagram andika Kisiki the Power utanipata. Ukiingia X andika Kisiki the Power utanipata. TikTok uje jina hilo hilo moja Kisiki the Power utanipata.
Mami G. Mimi sina mengi zaidi ya mengi.
Au kuwa na mtu mwingine katika haya mafiga matatu, bali mmoja kati ya yale mafiga mengine ni mimi Mami G. Lakini kwenye mitandao ya kijamii pia unaweza ukanipata, kwa mfano TikTok unaweza ukanipata kwa jina la Mami G au Grace 7, lakini Facebook pia utanipata kwa jina la Grace Given, na mambo mengine mengine utaendelea kuyapata huko utakapofuatilia hiyo mitandao mingine ya kijamii. Sina mengi ya ziada. And this is Mafiga Matatu. Don't be left behind. Usiachwe
nyuma.
Napenda nipata lau nafasi, nipata kusema nawe kidogo. Oh mama, moyoni naumia mama. Napenda nipata lau nafasi, nipata kusema nawe kidogo. Oh mama.